Kwenye hii biashara. Tunaanza eh? Hatua tano za nini za mafanikio. Hizi hatua tano ndio pekee ambazo utakuwa unazifuata. Kupitia hizi hatua tano ndio utaenda kuexpand biashara yako kwenda kwenye level nyingine. Umenipata? Hatua ngapi? Tano. Kwa sababu hatua tano ni rahisi kuzifanya, vile vile ni rahisi kutokuzifanya. Mwambie mwenzako, kwa sababu ni rahisi kufanya, ni rahisi kutokufanya. Umeona sasa eh? Kwa hiyo maana yake nini? Hatua tano hizi za mafanikio ni hatua ambazo utazifuata. Okay, katika biashara yako. Utazifanya nini? Utazifuata. Sasa lakini leo kwenye hii training nitakuwa nafanya kila baada ya semina nairudia. Kila baada ya semina nairudia. Kwa hiyo utaisikiliza mara nyingi hadi utaelewa kwa muda wa miezi 6. Mimi niko hapa mpaka mwezi wa 12, yani mimi nipogo tu. Umenipata? Hata nisipokuwepo katika mwili nipo katika kiroho. Halo. Okay, sawa. Tunaanza sasa. Hatua ya kwanza ya mafanikio kwenye biashara yako. Okay, hatua ya ngapi? Ya kwanza. Inasema hivi: kuwa mtumiaji namba 1 wa bidhaa na kusanya shuhuda 5 kwa mwezi. Naomba nirudie, sawa? Hatua ya kwanza ipo kwenye magazini nyuma hapa. Umenipata? Hatua ya kwanza ni kuwa mtumiaji namba 1 wa bidhaa na kusanya shuhuda ngapi? 5. Simple sana. Maana yake kuwa mtumiaji namba 1 wa bidhaa. Kuna watu hapa wanasema Mwijage anagawa sana bidhaa. Unajua mimi nagawa bidhaa kwa sababu zote ninazo kwa ajili ya matumizi yangu. Bidhaa kama Kurulo, sabuni, umenipata? Femicare huaga ninayo, ingawa sitoagi sample, lakini huaga na kahawa yangu lazima niwe nazo. Kwanza ukiwa serious mwanaume unatakiwa uwe na expert kofi yako hapo na hii kahawa. Hizi ninazo tu automatic. Wangapi walikuja kunitembelea pale hotelini nikawakorogea kahawa wakanywa? Si wote hapa. Of course, yani ninazo. Hivi vitu unatakiwa uwe navyo kwa sababu kuwa mtumiaji namba moja wa bidhaa, mfumo wetu wa biashara, unapotumia bidhaa wewe unalipwa mwisho wa mwezi. Si unajua hicho kitu au? Kwa sababu kila unachokitumia mwisho wa mwezi unalipwa. Alafu kumbuka wewe ndio biashara sasa. Maana yake hivi, sipendi kusikia katika hii biashara kwamba eti ile Femicare ikoje afu ni mdada. Ile Femicare ni ya vidonge? Hii. Wewe vipi? Uko serious kweli yani? Hadi leo wewe mdada unakosa shilingi 26,000 sijui 28 ununue Femicare utumie ujue inayofanya kazi na harufu yake au? Unakuwa uko serious na hii biashara. Maana yake lazima uwe nazo hizo bidhaa ambazo umezitumia. Haimaanishi kwamba wewe ni tajiri, inamaanisha kwamba unafuata misingi ya biashara. Umenipata? Lazima uwe na kahawa yako ambayo unaipenda. Wanawake, kahawa ya ginseng ni nzuri, ukiitumia utakuwa unapata msisimko. Sio unaojua wewe msisimko wa kufanya kazi, biashara zaidi. Wanaume, kahawa ya Xpower ni nzuri, ukiitumia inaongeza homoni yako ya kiume, unakuwa vizuri zaidi. Sio kwenye hayo mawazo unayoyafanya. Mwanaume akiwa na homoni ya kiume nyingi, anakuwa anatake risk zaidi, anakuwa aggressive katika maisha. Homoni ya kiume ina mambo mengi zaidi ya haya unayoyajua wewe. Au muulize mwenzako mambo gani? Muone unacheka. Umeona. Lakini vile vile lazima uwe na bidhaa kama sabuni ambayo unatumia. Umenipata? Mimi binafsi huwa natoa zawadi ya sabuni kwa watu kwenye semina. Maana yake sabuni moja ni shilingi 5300. Ukiwa nazo mbili si shilingi 10,000 tu au? Sasa tunatakiwa utoe sample tu kwa wewe leader unasimama mbele, unatoa sample kwa watu zawadi tu, hii zawadi kwa mtu unampatia. Lakini vile vile mimi huwaga sifanyi marketing ya kuuza sabuni, hapana. Mimi huwa nikimuona mtu mwenye ngozi mbaya na kaa naye namwambia, "Aya, sister, mambo vipi, fresh, unaendeleaje? Uko vizuri eh? Eh, bana sister, nataka nitatue tatizo lako ile bure kwa bure." Eh, inakuwaje? Okay, nampatia bidhaa afu naambia nenda katumie. Umenipata? Baada ya wiki ni cheki. Nachukua na namba yake ya simu. Huyu mtu ni obvious na confidence ya bidhaa yangu. Ngoja niwaambie ukweli. Wangapi hapa wapo timu ya Aminata? Wapo timu ya Aminata hapa. Kama uko timu ya Aminata nyosha mkono. Kama uko timu ya Aminata manake mimi binafsi nilishindwa kumjoin Aminata. Nilienda mimi na Ibrahim Cheza na gari yetu aina ya Pote ambayo mimi ndio nimeweka mafuta. Jamani, tumetoka mbali. Nilipofika pale, umenipata? Nikafanya presentation, tukampiga roba, tukamlazimisha kujaza form kwa sababu ni shemeji, akujiunga, ila nikasema sasa nifanye nini? Kwa sababu nilikuwa na sabuni, nikampatia, nikasepa. Umenipata? Akanipigia, alikuwa ni mjamzito. Alo Mwijage, sasa nataka nije, sabuni nimeipenda hii sabuni. Akaja kwa sababu ya sabuni wewe Aminata. Umenipata? Kwa hiyo alikuja kujiunga kwa sababu ya sabuni, sio kwa sababu ya nini? Kwa sababu nimemfanyia presentation. Nataka nikwambie kitu. Maneno yako yanapoisha, bidhaa zinafanya kazi. Halo. Okay, kwa hiyo unatakiwa ujifunze kutoa sample, na unapofanya presentation nitakufundisha unatakiwa uwe na bidhaa hizi zote uwe nazo juu ya meza. Hii sabuni unatakiwa uwe nayo, umeichana moja unamnusisha mtu. Kurlo. Jamani, kurlo moja ni shilingi ngapi? 2400 au 28,000, sio na lote lile. Sasa si ni simple tunanunua lile moja, unamfanyia presentation mama kama huyu hapa, unamfanyia presentation mzee baba kama huyu, mama kama huyu hapa. Alafu unamwacha anaondoka tu hivi hivi. Hujampatia hata biashara ka sabuni, kakurulo.
Kashingi 2400 anaomba, afu yeye mfanya biashara, sijui ni mchambe huyu. Ngoja nimwache nisimchambe leo. Bado mtoto. Sawa? Umenipata? Kwa hiyo unatakiwa na bidhaa kama hii. Sasa nataka nikufundishe kitu cha msingi nicha hapa. Ukimuuzia mtu bidhaa usibakie hapo kumuuzia bidhaa, inabidi umuulize anaendeleaje. Hicho ndio kitu cha msingi. Kuuza bidhaa ni rahisi, kumfanyia follow up ni kazi. Lakini ili uwe na confidence, sema confidence. Inabidi ujifunze kuuza dozi zinazoeleweka kwa watu jamani. Uache kuambia watu unapona PID kwa Femicare moja, ni uongo. Acha kudanganya watu. Ndio maana mimi nipo hapa. Mtu anaamua PID anatumia Yunzi na Femicare, si ndio hivyo hao? Si ndio hivyo jamani hao? Unapompa dozi mtu nzuri, huyo mtu unakuwa na confidence ya kumpigia simu. Mtu ana bawasiri, anapata constipation au choo kigumu, unamuuzia noveli moja. Kweli inafanya kazi?